Akizungumza wakati akipokea misaada iliyotolewa na wadau mbalimbali, amesema pia anatarajia kujenga madarasa 50 baada ya kupata mifuko 300 ya saruji kupitia kampeni hiyo. Amesema kampeni hiyo ni endelevu na utekelezaji wa kazi zake unahitaji ushirikiano na misaada zaidi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Na katika kampeni ile tulikuwa pia na masuala yanayohusu ujenzi wa madarasa. Tulieleza kwamba dhamira yetu ni kujenga au kuyakamilisha madarasa 52 ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, na tulikuwa na dhamira ya dhati, na jambo hilo tutalianza si muda mrefu kutoka sasa. Kwa hiyo kampeni ile inaendelea, kampeni inaendelea na itaendelea na inaendelea na itaendelea, kwa sababu bado yale ambayo tumeyalenga kuyatekeleza ndo kwanza tunataka kuanza.
Baadhi waliotoa misaada hiyo wakiwemo jumuiya ya madereva wa gari za mawe na mchanga Mwanakwerekwe, wafanyakazi wa afisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo, ambao kwa pamoja wamesema suala hilo linajenga upendo pamoja na kuitaka jamii kuacha itikadi za aina zote katika masuala ya maendeleo.
Pongeza mkuu wa mkoa kwa kuanzisha kampeni hii, na inshallah Mungu amjalie azidi kuifanikisha hii na tuendelee na jambo hili kwa upendo zaidi.
Tuzidishe mashirikiano baina ya jumuiya yangu na pia wilaya zako, wilaya zako mbili hizi na halmashauri zako.
Naam.
Kwa hivyo, ili kwa madhumuni ya kuweza kusukuma mbele hii dhana ya mimi na wewe.
Inshallah.
Misaada iliyotolewa ni pamoja na nguo, mawe, gari 4 na tani 10 za mchanga. Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.